Ulifanya poa sana kwenye Siri ya Mtungi, Uhuru na Gharama Zake, Kufuma vile vile pia, na JuaKali pia ni miongoni mwa waigizaji ambao pendwa, nasema mmekuwa mnafuatiliwa sana. Nataka nijue kwako ina tafsiri gani kuona watu wanakupenda sana kile ambacho nakifanya kwenye JuaKali?
Ni kibali. Unaelewa maana ya kibali? Ngoja nikufafanulie. Yule ambaye anamtumainia Mungu, yule ambaye kajiweka katika kumwamini Mungu na maisha yake kayakabidhi kwa Mungu na ni muadilifu na muaminifu kwa Mungu, Mungu lazima atajibu, Mungu lazima atasogea, Mungu lazima atamthaminisha na yeye kama yeye anavyomthaminisha. Hapa sasa hivi namrudishia utukufu Mungu. Ninasema yeye ndio sababu ya mimi kuwa hapa, right? Nakiri ya kwamba ni Mungu ndiye aliyeniweka hapa. Na kazi ninayoifanya, kibali nilichokipata, si madawa jamani, si uganga, si chochote, si kujinyenyekeza, kujipendekeza kwa mabosi, si sijui nini na nini. Mimi najinyenyekeza, kujipendekeza kwa Mungu wangu pekee. Yeye Mungu wangu ndio ataleta kila kitu. JuaKali yenyewe Mungu ndo ameileta, ninaamini hivyo kwa sababu aliniambia hata kabla sijapigiwa simu na Lamata. Mungu alishasema na mimi kwamba nakuja kukuletea kazi Godliver. Na hiyo kazi nitakayokuletea utafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Nikamwambia amina baba. Na kweli kazi imekuja. Na ninavyoendelea nazidi kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Lazima nitoe sadaka. Pesa ninayolipwa kwenye JuaKali lazima nitoe fungu la 10. Kwa uaminifu mkubwa sana. Hata iwe pesa kiasi gani. Inauma, unaona kubwa hii naweza nikafanya hiki na hiki, lakini no, ni ya Mungu. Bila Mungu singepata hiyo kazi. You understand? Kitu kingine ni kuhakikisha kwamba huachi kuomba Mungu. Huachi kuamini katika Mungu. Asubuhi muombe Mungu, jioni, usiku muombe Mungu, ikiwezekana funga. Haimaanishi Mkristo ama Muislamu. Mungu ni yule yule mmoja, ili mradi tu ni kuwa mwaminifu. Sasa wewe ukitaka njia za mkato za kumtafuta mganga fulani, utaenda mikoa yote utamaliza, lakini Godliver hatoshuka. Kama Mungu kasema ninapanda, taendelea kupanda, lakini Godliver hatoshuka. Kwa sababu wewe utamtegemea mganga wako, mimi namtegemea yule Mungu wangu ambaye hamna kitu kinamshinda, hamna nguvu kubwa zaidi yake. Kwa hiyo napambana sana ndugu yangu huko.
Yeah.
Lakini mimi sipambani peke yangu, ananipambania zaidi ni Mungu.
Yeah.
So hicho ndicho kilichoniweka hapa nilipo. Ni Mungu na kibali alichonipatia, na nipo ndani ya kusudi langu, na ndio maana hata Mungu ananipigania.
Kabisa.
Yeah.
Maneno mazuri sana. Mule ndani kwenye JuaKali watu unawaliza sana, watu wanakuonea huruma kwa unayopitia, wakikuangalia maskini huyu dada, yani hisia zimekuwa ni kubwa sana. Nataka nijue kwenye maisha ya uhalisia, Godliver ni mtu wa kulia vile huruma, unasononeka maskini ya Mungu, eh?
Mi unavyoniona kweli mlizi. Naanza kulia kwanza kwa lipi? Mungu wangu ni mwaminifu wewe. Hakuna mwanamke mwenye furaha duniani kama mimi sasa hivi. Hakuna mwanamke anajiamini kama mimi. Hamna mwanamke anajipenda kama mimi, na napenda watu. Yaani nina amani. Kwa sababu kila siku namuomba Mungu nipatie amani. Mungu wangu nipatie upendo, nipende watu hadi maadui zangu mimi nawapenda. Nipatie uvumilivu Mungu. Busara, hekima. Yote hayo ni muhimu sana kuyaomba kila siku. Amani ya nafsi ndio baraka. Kwa sababu ukiweka vinyongo, ukiweka yani hata ile kusikitika na kulia, tayari unamkera Mungu, unamsikitisha Mungu. Kwa nini ulie wakati Mungu yupo wa kumtegemea? Kwa nini ulie mfano? Unalia kwa sababu gani? Sina mume, ndio, sina mume. Mungu hajataka niwe naye. Akitaka niwe naye nitakuwa naye. Kwa hiyo kwa sasa acha nifurahi. Yaani I'm happy, I'm the happiest person. Ukinikuta nalia niko kwenye madhabahu ya Mungu. Ukinikuta nalia naongea na Mungu wangu kwa imani mpaka nabubujika kwa machozi. Ukinikuta nalia nipo kazini, nalia kama Ana. Lakini Godliver kulia, Yesu. Na nikilia nalia kunaomba msamaha kwa Mungu, kwa sababu sitakiwi kumkwaza Mungu kwa namna yoyote.
Sawa sawa.
So Godliver na amani sana. Godliver ni tajiri wa nafsi, Godliver ni tajiri wa upendo, Napenda kila mtu, hata yule ninayemwona leo hapa mimi nishampenda.
Okay.
Na ndio maana tukifuatilia posti zangu naanza na hey love, namalizia na Mungu akubariki na kupenda. Haijalishi, maana najua hata maadui zangu wanapitia kwenye page yangu. Kwa hiyo akikutana nayo ile mwenyewe anajishuku, anaona okay, kumbe mtu mbona peace tu, hana muda na mtu. So yeah.
Kama Anna, pole kwanza kwa msiba wa Dr. TEMBA.
Sasa hapa turudi kwa Anna, niwe na majonzi. Yeah, nashukuru.
Yeah. Juzi Lamata aliposti kwenye page yake ya Instagram, mashabiki wameenda kule wanamtukana, wanamsema yani ile baada ya kifo cha Bwana Temba. Na nataka nijue kwako wewe kwanza ilikuwaje kwenye page yako, kwa DM zilikuwa zinasemaje? Watu wanasemaje?
Well, kwa kweli DM imejaa, sijapitia siku nyingi. Yaani toka hayo masuala ya kifo cha Temba kwa kweli nimekuwa slow kwa sababu watu ni wengi wamecomment, wameniletea DM messages huko DM na vitu kama hivyo. Lakini hata kwenye posts nimeona watu walivyo comment, lakini kwangu mimi wanamlaumu zaidi mwandishi, director na producer Lamata Lea Mwenda Mseke kwa story yake. Lakini nataka niwaambie kitu mashabiki wetu. Hadithi ikienda vile unavyotaka utaboreka. Na mwisho wa siku utarudi tena kwetu, mnaboa, sio zenyewe ndio zile zile, sio nini. Kwa sababu kuna watu walishatabiri pale. Huyu ataamka kapoteza memory, kapoteza kumbukumbu, huyo hatumkumbuka Anna, huyo sijui, huyo kauliwa sijui na nini, huyo sijui nini. Yani mambo yalikuwa hivi, kila mtu anatabiri vyake. Kikaja kutokea kitu cha tofauti, na hiyo ndio sanaa, huo ndio uandishi, huo ndio ubunifu. Yani unapoletewa kitu cha tofauti cha kukusurprise, hapo ndipo unaleta nani ile shauku ya kujua kesho kitatokea nini. Okay, ndio Anna ni fungu la kukosa. Analikosa kosaje hilo fungu sasa? Ndio hapo kwenye creativity, hapo kwenye ubunifu sasa hapo. Kwa hiyo akimlaumu Lamata wanakuwa wanakosea. Na kwa Lamata zikienda lawama, manake kazi imeenda vizuri. Kungekuwa kimya angekuwa hajafikisha lengo. Lengo lake ingekuwa limefeli. Lakini zile negativity hizo zilivyokuja comments za kulaumu na nini na nini, manake kazi imewakamata watu, yani watu wanafuatilia.
Yeah, kweli. Kwamba ujumbe umefika ya sehemu yenyewe.
Umefika.
Msanii anapokuwa anacheza katika scene fulani, labda akiwa na hasira, mwingine akiwa analia, unakuta analia mpaka anakuwa na zile hisia za ndani kabisa, mwingine analia ukweli ukweli. Wakati unalia pale kwenye kitanda, Temba amelala pale, kwako ilikuwa inakupa hisia gani za kisanaa au zilipitiliza hisia zako?
Yani mimi mwenzenu niko hivi. Yani huwa natembea na script. Yani nikishakuwa Anna pale muhusika, yani inakuwa hivyo. Yani hata dialogues kuna wakati naziongeza za kwangu kwa sababu nimeshamvaa Anna, ninamsikia Anna, namuishi Anna. Kwa hiyo pale yule ni Anna anaomba kwa ajili ya mwanaume alikuwa anamuona kwamba ndio mume wake. Kwa hiyo lazima nitalia. Yaani pale sikukumbuka, sijui namkumbuka, sijui nani, sijui maumivu gani, kwa sababu nishakwambia sasa hivi sina maumivu yote. Yaani haki ya Mungu hapo ndo, yani kiukweli hiyo ndo kitu nyingine, challenge nyingine ambayo naipata. Maana kuna sini zingine unatakiwa uanze tayari unalia. Kwa hiyo kwanza tayari unalia, lazima ujiandae, crew ikusubiri, uwe tayari na machozi ndo tuanze kushuti. Sasa hapo ndo kwenye mtihani. Nikitafuta maumivu siyapati. Mungu kashaniponya, nina amani ya roho. Memories hata zikija haziniumizi. Kwa hiyo hapo ndo kwenye mtihani. Unajua huwa nafanya nini? Namuomba Mungu.
Okay.
Naambia Mungu nahitaji machozi. Mwenzako nimekwama. Nahitaji machozi, sina maumivu. Mungu wangu hujawahi kuniacha, Mungu wangu hujawahi kunifelisha. Wewe ni siku zote unanishindia. Nahitaji machozi. Yanapotokea ndugu yangu.
Yote ni mengi.
Yanabubujika dakika mbili haya hapa. Au saa zingine yanagoma, namwambia director twende. Mungu atayaleta tu tunavyoendelea. Na kweli kekekekeke. Hayo yanashuka.
Na vile unavyokuwa unalia pale, walioko nyuma hali zao zinakuwaje?
Muulize huyo director analia wakati yeye ni wa kwanza kulia. Yaani Lamata analia anapoandika, on set analia, wakati ana edit analia, wakati wa screening analia. Yaani kwa kweli inategemea na uwezo wa kucheza.
Unaweza ukacheza unalia lakini usilize watu. Unaweza ukacheza una huzuni lakini usitie watu huzuni. Ni namna wewe unavyoipokea na kuiwakilisha karakta yako. Unacheza kwa kiasi gani? Umeivaa husika wako kiasi gani? Honestly speaking, watu wanaokuaga ninapocheza mimi si ni nzito kama hizo, they always appreciate in the end. Na they always clap. Yani mpaka unaona mtu ana pembeni, unaona kabisa mtu analia, achana na Lamata huyo mlizi wa siku zote, au watu wengine pia. Unaona watu wanalia na kupokea kwa nguvu. Ile pia mimi huwa inanipa kitu fulani cha kipekee ndani yangu. Yani naona kwamba okay, nashukuru Mungu. Lakini siku zote huwa narudisha shukrani na sifa kwa Mungu. Nasema Mungu, wewe ndio umenifanya nipate hiki kibali, umenifanya niitumie talent yangu vilivyo, kwa sababu nipo katika kusudi. You understand? Ndo hapo ninarudi tena kwenye kusudi. Wewe kama umekusudiwa kwa mtangazaji, utatangaza kwa kiwango kikubwa tofauti na watangazaji wengine ambao hawapo kwenye kusudi lao. So that is how mimi na perform, na hivyo ndivyo ambavyo Mungu ananipatia kibali katika kuperform sini ya aina yoyote.
Okay.
Na watu wanapendezwa.
Ukijiona wewe kama Godliver, waga una enjoy ukipewa husika gani? Kwamba nini nikicheza kama bondia waga na enjoy sana, nikicheza labda kama mwizi na kuwa na enjoy sana. Kwako hiyo ikoje?
Mimi na enjoy ninapokuwa on set.
Okay. Haijalishi ni sini gani.
Haijalishi. Yaani nikiwa on set, nina amani yangu ya moyo. Ninapenda kazi yangu vibaya mno. Na haijalishi nacheza karakta gani, nitaicheza kwa vilivyo. Kuna husika tofauti hapa nimepata juzi kati, nimepata kwenye Haikufuma, nimecheza kama mwanamke ambaye hajitambui, yupo yupo mapepe mapepe, nilichukiwa mpaka na kuchukiwa barabarani, nasimamishwa mpaka wengine wanataka kunitia makofi. Wewe mbona hujielewi sijui na nini? Napenda kupata characters mpya kila siku. Na pia hiyo inanipa mimi uwezo wa kujijua, okay, kumbe hata hapa pia naweza, eh? Kumbe hapa pia naweza. Kwanza ile ya bibi mfano, nilikuwa sijui hata kama naweza kuwa bibi. But there I did it. Hii ya mcharuko hivyo nimepata. Kwa hiyo natamani sasa nipate character mpya. Hizi za kulialia nishaonekana, ndio najua kulia na vitu kama hivyo, najua kuonewa na nini. I'm serious, najua kwenye nani za serious niko vipi. Kwa hiyo natamani characters pia za tofauti. Kama itakuja ni action basi yeah, I would wish for someday to have such a character, to play such a character.
Okay.
Alafu kuna characters zingine, mfano natamani kucheza mwanamke gaidi, yani mwanamke mwenye roho mbaya. Natamani sana hizo character sana, yani hiyo, yani mwanamke ambaye mpaka uone tabasamu lake. Yeah. Sijui Christmas, sijui wakati gani.
Naona kabisa naona unaweza. Yaani kuangalia tu.
Natamani ni play hiyo. Natamani pia ni play binti wa kijijini, mshamba, hajielewi, yani labda yes, sielewi, yani unajua hizo characters. Natamani kucheza movie ya kijijini, yani yule yule wa kupuliza kuni, wa kubeba kuni, kufanya nini, natamani sana. So yeah, kama nitapata challenge kupata husika tofauti ambazo hizi nimecheza, nitashukuru, lakini so far I'm good. Yani kila character mimi naona raha tu kucheza. Yeah.
Unaamini sana katika Mungu. Ukipewa ucheze sini ya uchawi, haitakupa shida? Unapaa usiku.
Never. Yani kwanza nimeshakwambia mimi hakuna kitu kinakuja ambacho Mungu hajaruhusu. Kwa hiyo kama itakuja, manake Mungu kashatoa kibali nicheze. Na nitacheza kwa umakini mkubwa, na Mungu mwenyewe ndo atanifunulia vitu vya kufanya na vitu vya kucheza na namna ya kucheza.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama nitatakiwa kucheza mchawi na Mungu kaipitisha, lazima nitacheza.
Okay.
Hakuna kazi inayokuja kwangu kama haina kibali cha Mungu. Kuna kazi hapo katikati watu walitaka nicheze na demo nimeshafanya, lakini haikuwa kipaji nini kibali kutoka kwa Mungu kwamba Godliver utacheza hiki kitu ama utakuwa kwenye hii project. Sikupata kibali kabisa. Na vitu yani, lakini sasa katika ubinadamu kuna mambo yaliingiliana hapo kiubinadamu, lakini ilikuwa ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo wao walihisi tumeshindwana katika ubinadamu, lakini no, nikaamini kabisa na nilikuwa niko very okay. Yani nilikuwa na amani kubwa, tofauti na mtu mwingine akiona kazi kakosa, manake ile ni pesa, si ndio? Anaweza kaitafutia mpaka, yani akatafuta namna mpaka akaendelea na hiyo kazi. Lakini mimi niliamini katika kusikiliza sauti ya Mungu. Mungu aliniambia let it go, it's not for you. Nikaiacha.
Story na ANNA wa JUAKALI ama Godliver. Nilikuwa naongea na Irene Paul Stella wa JUAKALI.
Akasema yeye ukimpa sini za mahaba yale mazito hawezi kucheza, au kama atacheza basi ni kwa mbinde. Umeona, waga zinampa shida sana. Kwako hizo zikoje sini kama hizo ambazo kiukweli kwa Irene kwake inakuwa ni mtihani?
Sasa nimuongelee Godliver. Mimi nimeshakwambia character yoyote itakayokuja mbele yangu mimi nitacheza. Na ni katika hivyo kuwa romantic nimecheza kidogo kwenye upande wa kwenye Haikufuma kidogo, hizo romantic moments zilikuwepo. Ninaamini hakuna character inanishinda. Hakuna moments za kwenye character zitanishinda. Na iwe romantic, iwe gaidi, iwe mchawi, iwe vipi, ili mradi natakiwa kucheza, nitacheza. So on my side hakuna kitu kinanishinda kwa uwezo wa Mungu.
Na ndio msanii unatakiwa uwe hivyo. Kwa mfano kwenye mziki huko unakuta msanii anaimba si singeli, ataimba si mziki gani, yani kila sehemu ukimweka ana fit. Ndio kama wewe, kila husika unafanya vizuri. Kwa hiyo ni kipaji kutoka kwenye damu. Hongera sana kwa hilo.
Namshukuru Mungu kabisa kwa kipawa hicho kwanza na kibali.
Okay. Najua katika kiwanda chetu cha filamu kuna wasanii wengi sana wanafanya poa. Umeona eh? Na najua wewe pia kuna watu ambao ukiwaona unasema sasa huyu napenda ambacho anakifanya. Nikikuuliza utasema wako wengi sana wanafanya vizuri, lakini nataka uniambie hata kama baadhi ambao kwa wasanii wa kike ambao kwako wewe unaenjoy sana kuona ambacho anakifanya, hata kwa wasanii wa kiume, japo najua ni mtihani, wako wengi, lakini unaweza kutuambia wachache ambao kiukweli wamekuwa ni faraja kwako.
Kwanza nataka ujue kwamba ninapenda kusupport wanawake wenzangu. Ingawa ni ngumu sana kwa wanawake wenzangu baadhi kusupport wanawake wenzao. Lakini mimi nina support wanawake wenzangu, na hata nikikutana nao set na jaribu kushare na wao chochote ambacho naona kitakuwa ni muhimu kwao kukijua ili waweze kugrow, waweze kukua katika kile wanachokifanya. So ukiniambia ni msanii gani ananivutia kwa sasa hivi, ninamfurahia. Wapo wengi, hususan kwenye tamthilia ambazo nimefanya na niliyofanya au ninayofanya sasa hivi, ndo kabisa wako wengi mno, na kila mtu ana deserve kupewa sifa yake kwa kile anachokifanya, kwa sababu kuna mahali unaona atacheza mpaka atakugusa, na yule pia kuna mahali amecheza mpaka atakugusa. Kwa hiyo kwa kila mmoja wao, kwa kila nafasi yake ananigusa mimi na ninafurahia kazi zao. As long as wapo wameonekana na maproducers na wamepewa characters, it means wana kitu ndani yao. Na mimi kama Godliver ninaona kwa wale watoto wa kike wote ambao wanaonekana kwenye tamthilia mbalimbali wako vizuri, na ninafurahia kuona kuna wasanii wa kike ambao wanaendelea kutokea wapya kila siku, na wale wa zamani wanajaribu kuendelea kufanya kazi nzuri ili waendelee kubaki kwenye status zao. I see them na appreciate each and every one of them. Kwa hiyo siwezi nika select mmoja mmoja kwa sababu italeta picha ya tofauti kwa wengine. Nitawavunja moyo kwa wengine ambao wananitazamia, ambao wanatamani ni hata na mimi nika recognize what they do. Kwa hiyo I appreciate each and every one of them. Wale waliokuwa wametangulia mbele yangu na hata hao wanaokuja na hata ambao niko nao. So God is good. I appreciate wote. Yeah.
Kipi kina tuseme hakikupendezi kwenye tasnia ya uigizaji Tanzania?
Cha kwanza, baadhi ya watayarishaji kutoona thamani ya msanii hususan katika malipo. Baada ya hapo kumthamini msanii anapokuwa on set, kazini kwako, kwa sababu ile ni kazi. Yule msanii sio kwamba unampa favor, ila ni two ways. Kazi nzuri ya msanii ni sifa kwako pia wewe mtayarishaji. Msanii akiboronga umeanguka pia. Kwa hiyo wasiangalie wasanii kama vile wanawapa favor, ila waangalie kwamba huyu niko na partner, We are in business together. Yeye akifanya vizuri manake ni sifa kwangu, na akibomoka na mimi nimebomoka. Kwa hiyo kwanza watupatie thamani na kutuangalia kama partners wao, kama business partners wao, wasituchukulie kama wanatufanyia favor. Hilo la kwanza. La pili, tumwamini Mungu zaidi.
Okay.
Na ukiwa na watu ama casts ama wasanii ambao wanamwamini Mungu na wewe ukawa unamwamini Mungu, hiyo kazi yako lazima itapata kibali tu. Hamna, yani hamna namna, hiyo lazima itapata kibali. Na pia sisi kama wasanii kwa ujumla tuwekeze kwa Mungu zaidi, kwa sababu ukiwekeza kwa Mungu una uhakika Mungu ataenda kukunyanyua.
Okay.
Na kama pale si sehemu yako, atakutoa, ataenda kukupeleka sehemu yako. Na pia tupunguze, yani watayarishaji pia wapunguze kuchukua watu ili mradi wamechukua, ila waangalie na uwezo wao watu wanaowachukua, uwezo wa kucheza. Nimeona sasa hivi watayarishaji wako makini kwenye hilo. Hawachukui chukui tu kama zamani kwamba muonekano, huyu ana matako basi aingie, huyu ana hiki basi aingie. Lakini sasa hivi naona watu watayarishaji wako makini sana kuangalia vipaji, basi tuendeleze katika hilo. Katika ma producers hao niliofanya nao kazi recently, nimeona wanazingatia sana kwenye kipaji kuliko muonekano. Sana sana JB na Lamata. They are very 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 concerned na kipaji kuliko muonekano. Yani kinaanza kipaji alafu ndo anatafuta muonekano, kwa sababu muonekano pia ni muhimu, yeah? Lakini kipaji kwanza. Nimeona wote wawili wako vizuri katika hilo. So nawapongeza watayarishaji yao, na pia wanathamini wasanii wao wakiwa on set wako vizuri, na wataja hao kwa sababu hao ndio nimefanya nao kazi kubwa za tamthilia, na hizo za movie moja moja pia kuna watu ambao nimefanya nao kazi wako vizuri pia. So kwa wasanii pia tupunguze kuleta ustar on set. Yani wewe ndio ni star, una jina, kazi yako inafahamika, unafanya vizuri, yes. Kila mtu anakufahamu wewe ni nani, kila mtu anafahamu kwamba una uwezo gani, lakini ukiwa set, kuwa na adabu. Muheshimu basi hata wewe bosi wako. Heshimu basi kazi yako. Kama umeshindwa kuheshimu watu wengine. Umeambiwa ufike set saa 12, fika saa 12 kasoro, saa 12 kamili uwe pale. Be on time. Sio watu tuko set tunamsubiri fulani. Why? Kwa nini hajafika on time? Hajapewa taarifa, kapewa. Ana shida yote? Hapana. Kajisikia tu kuamka saa 2.
Sawa.
Kwa sababu yeye ni superstar. Huo sio ustar, huo ni ujinga na ni ulimbukeni. Kwa sababu star inamaanisha kwamba you need to be star hata hapa. Fikra zako ziwe za kistar, yani ulete utofauti kati ya wale ambao sio mastar na wewe star basi. Na kuwa na heshima, kuheshimu set, kuheshimu wafanyakazi wenzako, kuheshimu mabosi wako, haimaanishi utakuwa less ya kile ulichokuwepo. No, zaidi utazidi kujipandisha wewe status yako. Kuna watu wana umaarufu wao na bado they are punctual. Wanafika on set on time, wakiwa set wana behave. Huo ndio star. Wewe unajiona mstar, basi hata adabu huna. Unafika at the moment hadi watu mood zimebadilika. They are not happy kwa sababu umewakalisha masaa 4 5. Umemrudisha nyuma yule mtayarishaji. Umepoteza muda wake, umepoteza nguvu yake, umepoteza pesa zake. Fikiria basi mtu anachowekeza kwenye kazi yake. Kwa hiyo hicho kitu ambacho hicho ni moja ya vitu ambavyo vinanikera sana kwenye production katika kiwanda cha sanaa ya maigizo, ni hicho cha kuleta ustaa kazini.
Okay. Kuna kitu nimekiona nakiona kabisa pengine kinaweza kikatokea. Wasanii wa Bongo Flava kukuhitaji pengine utokee katika nyimbo zao, kuna zile story zile ambazo zinakupa katika nyimbo. Utaratibu ukoje pengine labda msanii akataka Godliver ukacheze katika nyimbo yake kwenye zile story zao?
Ni kazi kama kazi zingine, watapitia kupitia manager wangu.
Okay.
Yes, Mr. Moses Clemens. So namtafuta tu, naingia mkataba, tunaingia mkataba basi nafanya kazi yako, hamna shida.
Kwa uwezo wako kwa mkubwa, kuna wengine pengine wanaweza kaogopa, da, kumpata yule itakuwa gharama kubwa sana. Unajua eh? Unawaambia nini? Maana kuna wengine wanatamani afu pengine wanaogopa kukuface.
Kwa nini kwanza kanifikiria?
Uwezo.
Kaona brand yeye akiweka hii brand itamletea thamani fulani. Kwa hiyo kama umeona huyu mtu ana thamani fulani, jiandae. Kutokana na hivyo hivyo ulivyofikiria wewe kwamba hapa video yangu itapata kitu, na wewe jiandae hivyo hivyo, kwa sababu inamaanisha kwamba kuna kitu cha ziada juu ya yule mtu. Kwa nini usichukue random mtu randomly?
Yeah, kweli.
Umemselect kwa sababu umeona kuna kitu cha ziada ndani yake. Basi jiandae pia katika malipo.
Yaani mimi naona kabisa msanii akikuchukua kwenye ngoma yake itaangaliwa sana. Naona kabisa. Mimi nitakuwa kwanza kuangalia.
Amen.
Maana naona kuna kitu kikubwa kitafanyika humo ndani.
Kabisa, kwa sababu ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo na lazima wale huwa wanakuaga na script na nini, so tunasaidiana. Okay, hapa unataka kufanya hivi na hivi. Okay, kuna kuongeza ideas na nini. So everything is possible kwa sababu tasnia ya muziki na sanaa ya maigizo ni almost the same thing.
Okay.
Yeah, kwa sababu vyote vinatumia talent na ubunifu na vitu kama hivyo. Yeah.
Kwa sababu ya muda, ningetamani utupe nafasi siku nyingine. Kwa maelezo yako haya machache, nimeona nyuma ya pazia ya Godliver kuna stori ndefu sana pengine umepitia kwenye kuhaso, kuna magumu mengi sana umepitia. Tungetamani wakati mwingine tupate wasaa tuongee sasa, tujue ni yapi magumu pengine uliyapitia, kama itawezekana kwa wakati mwingine.
Yeah, that is true. Yani kumpata huyu Godliver wa leo, kwa kweli nimetengenezwa na Mungu, amenitengeneza vilivyo kabisa. Kanipitisha katika kila aina ya mapito na yote yalikuwa ni kumtafuta huyu Godliver wa leo. Na mpaka mtu mwingine akisikia historia aseme kwamba okay, na mimi kwenye maisha yangu inabidi niangalie hiki na hiki na hiki na hiki ili nisiishie sehemu fulani. So yes, karibu.
Yeah, itabidi hiyo nafasi nitafute kwa wakati mwingine kwa sababu ya muda leo itakuwa ni ngumu sana. Lakini kwa muda huu mchache najua kuna mengi umeyafahamu hapa, na mimi mwenyewe binafsi pia kuna mengi nimejifunza. Ni miongoni mwa wasanii ambao nawakubali sana sana, nikiona sini yake na kuwa siwezi kustopisha kuangalia. Kwa hiyo naangalia mwanzo mpaka mwisho. Cha mwisho labda kwa mashabiki zako muda huu nawaambia nini tunamaliza hivyo?
Nashukuru kwa mapenzi, nashukuru kwa support. Bila nyinyi hakuna Godliver, lakini bila Mungu kusingekuwa na Godliver. Kwa hiyo na mimi nakushauri wewe umtafute Mungu, uamini katika Mungu, na yeye atakufikisha mahali ambako kusudi lako lilipo.
Okay.
Yeah.
Tumtafute Mungu kwa sababu ndio kila kitu katika maisha yetu. Niite Esco, asante na baki na sisi kwa wakati mwingine.